Niko poa Shura, sijui wewe za kunikimbia siku ile. Kukukimbia wapi wewe? Kwani barua si uliona pale kitandani au haukujua yale maelezo niliyokupatia? Barua wapi? Kumbe uliniwekea mtego. Ulitumwa na kakake Esther, si ndio? Esther ndo nani kwani? Ah, yule mkeo, si ndio eh? Ndo anakuchanganya mpaka unanihusisha na mimi. Mimi nacheza dili na kakake Esther, kakake gani? Mimi namjulia wapi? Unanivuruga sasa. Na labda nikwambie kitu kimoja Shura. Na usije ukarudia tena ukanigombanisha na Esther. Mimi nikugombanisha naye kivipi sasa, kwa mfano upi? Umekuja tu unanitegea mitego ili niachane na Esther, si ndio? Mimi siwezi kuachana na Esther. Kwanza ulisikia wapi mimi nikaachana na Esther? Unajua ingekuwa kitabu au tamthilia, ungekuwa unaoboa wasomaji wako. Na ingefikia mahali wangekublock, mwandishi angeonekana anashindwa kupanga dhamira au maudhui. Kumbe ni upumbavu wako Richard mwenyewe. Mhusika umekuwa una mapungufu, yaani umekuwa wiki kabisa. Muda mwingine jitahidi uwe na msimamo kama mwanaume. Mimi nimekuja kukutembelea, bahati haikuwa yangu. Ukajikuta umeingia katika chumba cha mke wako unayedai mwenyewe ndo mke wako, kumbe hata kwa hujawahi. Mungu huwa hamfichi mnafiki. Umewakuta na mtu tena mkeo kavaa kanga tu na bado unadai eti ni mkeo. Hivi inakuingia akilini wewe au umerogwa? Nisikilize Shura. Huko unakwenda ni mbali, tena mbali sana. Tena Shura nisikilize. Tutakuja tugomane na urafiki wetu ufe kwa mtindo huu. Mimi ndo nishapenda sasa. Kwanza yule ni kakake. Wewe na kakake ndio mmepanga dili ili mimi niachane na Esther, si ndio? Kakake? Kakake ndo alivyokudanganya kwamba ni kakake. Eh? Haya. Sawa. Kakake. Kaka wa wapi? Umekuta watu chumbani wanashikana shikana. Umekazana kakake sijui amewekeana mitego mimi. Hivi una akili wewe? Zinduka wewe. Aisee Shura, tutakoseana ujue. Sio kukoseana Richard, na umezidi kuwa mwanaume bwege. Najua kama umependa. Ila kwa ulipofikia. Nilipofikia wapi bana? Nisikilize, mimi siwezi Richard, subiri nimalize. Mimi siwezi kukuwekea mitego na hakuna anayeweza kunilipa mimi. Ningekuwekea mtego nisingekuachia 100,000 pale kitandani. Hivi umeshindwa kabisa kuchanganua Richard, umeshindwa kabisa kujichanganua kweli? Nisikilize. Sio nisikilize. Mimi nikwambie kitu kimoja Shura, wewe unanipenda unanipenda. Haina maana kwa sababu nikwambie tu mimi sikuhitaji, nina mtu wangu ambaye ni Esther. Na wewe utabaki kuwa rafiki yangu tu. Sawa, kama unanitaka umenikosa. Sawa ndugu yangu, mimi sina shida hii na hiyo. Ila huyo Esther wako, tukio la guest mbona dogo? Kuna mwingine mbona anakuja na mazito. Hutokaa uamini. Unaejuaje yote hayo? Kwani wewe ni mganga wa jadi? Eti Ashura, wewe ni mganga? Sio mganga, mie toka nimezaliwa nina maono ambayo huwa naoneshwa watu wabaya na watu wazuri. Kwa hiyo nakwambia Esther sio mtu mzuri. Lile tukio la guest nililiona. Poa, umeniambia sina msimamo kama mwanaume. Sina maamuzi. Tukio la guest umeliona, si ndio? Ndio Richard, nimeliona. Na sasa hivi nitakuaminisha kwamba huyo Esther wako sio mtu mzuri. Tena kwa macho yako mawili, na hutoamini. Sawa, utakaponionyesha ndo hapo nitakapoamua kuwa na msimamo wa kiume. Na huyo Esther nitakuonyesha jinsi gani nitakavyoachana naye. Ila ukinionyesha ubaya wake, la sivyo, abadan siwezi kuachana naye. Sawa, nipe wiki mbili. Mimi najua nitampata wapi na nitathibitisha hilo. Sawa, nasubiri kuona mrejesho kama kweli. Ila ukishindwa kunionyesha kwamba Esther ananisaliti, basi sitomwacha kamwe. Mchawi mpo mwanao kulele, siku zote ninakuachia hiyo kazi wewe sasa. Na ukishindwa ndo nakwambia simwachi Esther. Labda ufanikiwe. Sawa, Sawa, baadaye nikuage nikutakia siku njema, maana kuna kazi nahitaji kuifanya. Sawa basi poa. Richard alituma message huku kichwa akiwa na mawazo kidogo. Unajua huyu mtu wa pili anataka kunigombanisha na Esther wangu. Wa kwanza ni Juma, wa pili ni huyu Ashura. Ila mimi nina wasiwasi. Huyu kweli ni Ashura, sio Esther kweli huyu au? Au wale rafiki zake wanataka kunijaribu. Ila kuna muda mwingine inabidi niwe na maamuzi ya kiume bwana. Lakini kile nikijitahidi nashindwa kumwacha mapenzi bwana. Ila mimi naona Esther ananipenda, sijapata tukio la kuachana naye. Muda mwingine unajua maneno ya watu nuksi. Kama Juma demu kamshindwa, mimi nimempata. Ananionea wivu huyu. Mara anakulia hela, sijui kimepanda kimeshuka, ulisikia wapi? Walimwengu bwana. Aliendelea kuongea Richard huku akijikuna nywele zake zilizokuwa zinamwasha. Mama anakuita nje, yule dogo Amani alisema huku akichezea chezea vidole vya mikono. We dogo, hiyo ndo salamu? Au kupiga hodi imekuwa mtihani siku hizi eh? Unaingia tu. Dogo kuwa uyaone. Shikamoo kaka Richi. Naomba 100 nikanunue ubuyu. Kama shikamoo yako unauza. Umesikia dogo? Kauze mbele ya safari. Alisema Richard huku akimkazia Amani sura. Na kweli alikuwa mtoto wa mwisho, alifanana kweli na Bizena kama ametolewa photocopy. Yule dogo Amani hakuongea, alitoka tu huku akijibamizia mlango kwa nguvu. Haikujulikana ni kipi kimemkuta. Wasalimie na umwambie mama anakuja, alisema Richard. Jumamosi nyingine hii bado natamba mjini na wanaume za watu na wajinga wajinga kama kina Richard, alisema Esther aliyekuwepo chumbani muda huo peke yake. Sasa hawa watu wameenda wapi? Na kwa kutoka kimya kimya, na Sofia naye kaanza uhuni na leo hana kipindi kabisa. Aliongea Esther huku kuna vitu kwenye begi akiendelea kupekua pekua. Kuna kikaratasi kilichofungwa kama dawa alikitoa. Na uzuri hakuna watu saizi. Mashabiki wa Simba tujuane hapa. Ni kuwanyunyuzia tu kama sako taratibu. Hapa wanionge meli sasa. Alipomaliza kusema hayo, alichukua kopo la kuogea, aliliweka chini, alishusha nguo yake ya ndani mpaka magotini. Kuna dawa aliiweka ya unga unga hivi juu ya nguo ya ndani. Alipomaliza alichukua maji na kuimwagia maji yaliyokuwa yanapita kwenye ile nguo yanaingia kwenye kopo lililokuwa kama chujio. Yaani alipomaliza kufanya kazi hiyo, alianika ile nguo yake ya ndani na kubadilisha nyingine. Afadhali zoezi limekamilika. Maana pa Sofia angeniona ingekuwa mtihani. Maana alijifanya mlokole sana ule binti. Alipomaliza kuongea maneno hayo, alichukua chupa na kuyatia yale maji, akaanza kutikisa. Alipomaliza alitabasamu. Tanga raha, hiyo inaitwa ndoano, haruki wala hafanyi mambo ya chupli chupli, alisema Esther. Ha? Kumbe ndo mchezo wako Esther eh? Nimekurekodi mwanzo mwisho na ninavujisha hii clip ili uachike. Utachika vizuri na uachie uliowashikilia, mpuzi wewe. Sauti iliyotokea pembeni mwa kitanda ilisikika. Maskini Mungu. Binti Esther kumbe ni mshirikina na amefumwa bwana. Wanaume mnaopenda kutembea tembea na wanawake hovyo hovyo, mtakuja mfanye ushirikina nyie. He. Ha, kumbe Sofia upo. Sikukuona. Usivujishe basi issue, tutakufa njaa. Labda ingekuwa nataka kuwawekea sumu sawa, ila hii haina madhara kwa upande wenu. Nisikilize Esther, hata kama lakini sio vizuri kuwafanyia watu hivyo. Yaani hiyo ni kama ushirikina tu, au unaonaje? Alisema Sofia. Ghafla Aliingia Irene akitokea nje. Kwani hapa kuna shida gani jamani? Nasikia tu huo ushirikina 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 huo vipi? Hebu tuambiane. Maana mie nilipata sapu, inawezekana hiyo ikawa inachangia pia. Nilifeli mimi jamani. Huenda kuna mtu kaniloga humu. Inachangia wapi? Upuuzi wako tu na kuponza. Ndio maana unafeli. Huna unachosoma hapa. Huna unachosoma chuo zaidi ya hicho tu. Sofia kanifuma natengeneza limbwata. To anipiga kelele hapa kama kaona sijui jambo gani la ajabu. We, usiniambie. Kumbe tuna waganga wa jadi humu ndani. Na mimi nipe nifaulu, maana naenda naona kabisa naenda ku crazy safari. Yaani naona kabisa naenda ku cry. Wewe, mimi nimetengeneza dawa ya kuwa na mvuto, sio kufaulisha mitihani. Yeye ni mtu akinywa hii amekwisha. Nashangaa huyu ananiletea kiwingu tu hapa, alisema Esther. Bwana, mtajua wenyewe. Mie nasoma sasa hivi. Ila mimi na uhakika huwezi fanikishwa kwa hilo unalolisema, alisema Sofia. Nenda bwana, unajifanya mlokole kama umeshukiwa na malaika, na ninakwambia issue hii ikivuja, wewe ndio utakuwa umevujisha na utanitambua. Esther, usinitishe. Mtajua wenyewe na mambo yenu. Mie simo bwana. Acha niendelee kujisomea, alisema Sofia. Halo, huku akigonganisha mikono yake na Irene na Esther. Sasa hapa shosti, kuna dawa mbili. Moja ndio ile konki dakika 2 mbele, na hii nyingine inakuwa taratibu, yaani wewe mwenyewe unalainika, alisema mtaalamu Esther. Leo tunatoka na Johnson, si ndio? Mida ya saa 10, alafu saa 1 tutakuwa na Malki pale kitambaa cheupe Tabata, alisema Esther. Esther na Irene kama wapumbavu hivi, akili zao zote ni sawa. Esther, yani ndio maana nakupenda hapo tu shosti yangu kwa mipangilio ya pesa. Hatufi njaa mjini. Sio huyo mlokole leo tumwachie nini? Aha. Achana naye bwana, ana issue huyo. Leo tunamwacha tu, alisema Esther. Ghafla simu ikaita, kuangalia mpigaji alikuwa ni Richard. Hello baby, alisema Esther huku akimzomea kwenye simu. Baby, leo na furaha ujue. Kwa nini baby? Umeokota mahela nini? Hapana Esther, nimenunua pikipiki, kwa hiyo saizi utakuwa unasafiri. Yaani utakuwa ni usafiri wako na kupeleka bure utakapotaka wewe mpenzi. Wow, my kesho njoo nalo basi. Alafu kingine nimekumisi Richard. Mie pia usijali baby, kesho nitakuja mapema tu, usijali. Sawa, kwa heri baby, alisema Esther huku akikata simu na kuiweka mezani. Danga jipya ni ndugu yangu. Ah, wapi Richard, lile ndondocha letu lile. Na yeye nina mpango wa kumnywesha kichupa hiki kesho tu akijileta tu. Anakuja na pikipiki. Sasa hiki nampa kikali au nimpe taratibu, kinamuua taratibu, yani matukio yanakuja taratibu. Richard lazima wewe subiri. Mtu mwenyewe kazubaa vile, sasa si utamuua, maana pale hajiwezi. Ukimwongezea na ya madawa si ndio utamzika kabisa. Hajiwezi, kanunua pikipiki, lazima nimwahi kabla hajazinduka. Niwe nishampiga na kitu kizito cha uso. Aya, vaa tuondoke zetu, muda umeenda bwana Shosti, alisema Irene. Msikilizaji, ilikuwa jioni mida ya saa 10 hivi, walikuwa Juliana wakipata bia 2-3 na kijana Johnson. Baby, hujanitambulisha, huyo ndo nani yako? Aliuliza Johnson. Oh sorry, huyu anaitwa Irene, ni mwanafunzi mwenzangu, nasoma naye pale chuo. Mbona kapoza hivyo? Eti Irene, changamka bwana. Namna hiyo cheki unavyopendeza sasa. Ukitabasamu hivyo unakuwa good, alisema Johnson. Alikuwa ni baba asiyepungua miaka kama 43 hivi. Alikuwa ni mume wa mtu mwenye watoto watatu. Jamani, ngoja kwanza ninge walitoni mara moja na kuja sasa hivi, naenda toilet.
Alisema Johnson huku akiinuka na kutokomea huko mawali watoni. Weka sasa hiyo dawa kwenye kinywaji kama itafanya kazi. Kama huwezi leta nikuwekee, alisema Irene huku akichukua kichupa na kumiminia maji yake kwenye glasi na kuchanganya kwa pamoja. Baada ya dakika kadhaa, Johnson alirudi na kukaa kwenye kiti chake akati anataka kushika glasi ili apate kuendelea. Ghafla alikuja chizi mmoja, alikunywa waini yote iliyopo kwenye glasi, kisha akachukua na nyama ya kuku na kukimbia pasipojulikana. Shit. Hao machizi inakuwaje unazurura zurura ovyo, kwani Milembe kazi yake nini? Ah, my God, my God, my God, alisema Esther huku akiangaliana na Irene kichini chini baada ya chizi kuharibu mpango wao. Bebe usijali, mwache ajitafutie riziki. Eh? Mudumu, leta kuku wengine, alisema Johnson. Kumbe mwenzake Esther anawaza mengine. Baada ya masaa kadhaa walitoka pale na kuingia kwenye gari alilokuja nalo Johnson. Kabla Esther hajaingia, alikamatwa na ule chizi juu juu. Niachie mke wangu, niachie mke wangu, alikuwa anatamka maneno hayo yule chizi huku akikimbia na Esther. Irene hakubaki nyuma, ila chizi alionekana kuwa na mbio na kumwacha Irene takriban hatua 20, lakini abadani hakumwachia Esther ambaye muda huo alikuwa anapiga kelele. Baada ya dakika kadhaa chizi alifika dampo na kumtupa Esther. Karibu baby, jisikie uko nyumbani, alisema yule chizi huku akiokota mkate mbovu na kumpatia Esther ambaye alikataa, lakini chizi alijitahidi kumlisha. Jamani, chizi mwenyewe yule pale, alisema Irene akiambatana na watu. Chizi alivyoona watu wengi alimwacha Esther na kukimbia pasipojulikana. Pole dada, hajakuumiza yule chizi? Hamna, niko sawa, alijibu Esther huku akitafuta viatu vyake. Baada ya dakika kadhaa alikuwa kashatoka dampo. I say ile dawa kali sana, haifai kwa matumizi ya binadamu, alijisemea Esther. We acha tu, ndio nimejiona mwenyewe aisee, tangara. Ghafla simu ya Esther iliita, alipokea haraka sana. Hello baby, mbona umeniacha peke yangu? Alisema Esther. Ah, yule chizi ana mbio, watu wa barabarani walitaka kunifungia gari, nikashindwa kukutafuta, ndo nilikuwa namalizana nao hapa. Sawa baby, kwa hiyo usijali, nitakutafuta nikitulia, nisije nikadakwa na trafiki. Sikia Esther, turudi zetu hostel, muda umeenda sana bwana. Ila hii dawa kali mno, bora ile nyingine, hii hapana ise. Hebu tumwahi Sofia, maana tumemwacha muda sana, alisema Esther, na Irene wakaanza kuondoka kurudi zao hosteli. Naam. Kwa upande wa Richard pamoja na mama yake, alionekana mama Richard akimkabidhi pikipiki kijana Richard. Mwanangu, hiyo pikipiki nimekupa, tena nimekupa kwa masharti. Na kusikiliza mama, wewe ndiye mamangu, nipatie hayo masharti. Hizo kelele tena naomba uache. Kelele za kuvutavuta mafuta barabarani. Nakwambia hivi, sasa wewe kahangaike, alafu uje hapo uniletee majeraha. Mimi nataka uniletee hapa mahesabu. Na hiyo pesa ni ya vikoba. Kwa kuwa mwanangu sijataka uhangaike kabisa. Kumbuka wadogo zako wanakuangalia. Sawa mama, hilo nalifahamu na nitakuwa bega kwa bega na wewe. Natumai sitakuangusha mama, nitafanya kazi kama punda mwenye njaa. Sawa mwanangu Richard, kumbuka kuendesha pikipiki kwa ustaarabu, yani hili ndo nakuhimiza.
Si unajua kwamba madereva wa magari huwa hawawapendi nyie madereva bodaboda. Kwa hiyo kuwa makini mwanangu. Kingine, wanawake sio wazuri. Wanawake wanarudisha nyuma sana maendeleo. Jitahidi uzingatie sana hilo. Sawa mama. Mimi nimekuelewa. Basi baadaye. Alijibu kijana Rich huku akivuta mafuta na kuingia barabarani kwa mwendo wa taratibu mno. Ehe, oa Chiba. Inakuwaje? Alimsalimia Chiba. Hii ni baada ya kijana Richard kuweza kufika maskani. Aise safi, tunaona da ndio umerudi. Unajua ngosha kapata mteja wa buku hapa. Kampeleka toka saa 7 rafiki yangu hajarudi. Alisema Chiba. Mimi nataka niingie Mabibo one time hapo, kuna mtu nataka kwenda kumcheki. Ila nitarudi muda sio mrefu Chiba. Alisema Richard akimwambia rafiki yake Chiba. Chiba ni kijana mwenye miaka 20. Alikuwa ni dereva bodaboda mwenye uzoefu wa miaka 2. Toka malize kidato cha 4 na kufeli rasmi, aliamua sasa kuwa dereva bodaboda. Alikuwa ni kijana mfupi mweusi mwenye miaka 20 hivi. Kichwani alikuwa amenyoa mnyoa kidogo. Sawa, lakini mwanangu kuwa makini, si unajua rodi tu mwanana. Hawa madereva malori hawa mwanangu wanatufukuzia da kama vile tuna ugomvi yani. Utazani tumewachukulia wake zao. Poa poa mwanangu, baadaye basi. Alisema Richard kuagana na Chiba. Aliwasha pikipiki na kuelekea Mabibo hosteli. Baada ya dakika kadhaa alikuwa hosteli, alimpigia simu Esther na kumwambia kwamba ameshafika. Oh, wow baby, umekuja na una usafiri, siamini. Alisema Esther huku mkononi akiwa na kichupa cha maji ya kunywa. Usijali baby, hii mali yako na mimi nipo kwa ajili yako. Afadhali baby umekuja, maana nilikumisi ujue. Cheki unavotoka jasho, pole. Alisema Esther huku akiwa juu ya pikipiki. Asante baby, usijali, cha muhimu nimeweza kufika. Pole baby, kunywa maji kidogo upoze kiu. Alisema Esther kwa madeko kweli kweli, huku akimfungulia Richard kimfuniko cha chupa ya maji ya kunywa, kisha akampatia. Richard alivyopokea alinyanyua juu ili aweze kunywa yale maji. Tafadhali subiri, usinywe hayo maji. Ilisikika sauti na wote waligeuka nyuma. Alikuwa ni Sofia, alipaza sauti kwa mara nyingine. Hebu subiri kwanza, usinywe hayo maji, alisema tena Sophie kwa mara nyingine, huku akiangaliwa vibaya mno na Esther. Kukonyezwa lakini hakusikia. Kwa nini nisinywe? Kwani kuna ubaya gani? Richard aliuliza hilo swali, na zilibaki hatua chache Sofia afike ili atolee maelezo kuhusu swala la kupinga Richard asinywe yale maji. Ghafla gari aina ya Range Rover zilikosea njia bwana na kuingia kituo cha daladala cha Mabibo Hosteli na kumgonga Sofia. Sofia ambaye alirushwa pembeni huku akivuja damu puani, maskini ya Mungu. Sauti za yowe za watu waliokuwa pembezoni mwa barabara zilisikika. Jamani, Sofia imekuwaje? Alikuwa ni Esther akimlilia Sofia. Dereva alishuka haraka haraka na kumchukua Sofia na kumpakiza kwenye gari. Mbele kabisa aliingia Esther na wanafunzi kadhaa nyuma na kuondoka kwa kasi mno kuelekea polisi ili kupata PF3.
Shemeji yangu sijui imekuwaje tena, alisema Richard kutokana na kiu kumzidi. Alifungua ile chupa aliyopewa na Esther na kunywa maji yote yaliyokuwemo. Alipomaliza ile chupa aliifunga nyuma na mpira. Haikujulikana alikuwa na kazi nayo gani. Alipomaliza aliwasha pikipiki na kuingia barabarani kwa mwendo haraka mno. Baada ya dakika 40 alikuwa maskani akisubiri wateja, lakini hakukuta mtu yeyote kwa muda huo. Aise, biashara leo naona nzuri kabisa. Watu kama wote, yani kijiwe cheupe hamna. Namna hii yani biashara ikiendelea hivi naweza jenga hata nyumba kwa haraka sana nikaishi na mke wangu. Richard aliendelea kujiwazia yeye mwenyewe huku akitabasamu. Katika fikra zake hakuacha kumwaza Esther. Ghafla alishtuliwa na sauti ya abiria. Mambo kaka, naelekea hapo Buguruni Malapa. 5,000 panda twende. We kaka, basi nitakupa 4,000. Sawa, panda, mafuta yako bei sana dadangu. Richard alilalamika kidogo huku akiingia barabarani kwa mara nyingine. Ilikuwa yapata mnamo majira ya saa 12 za jioni, siku ikikaribia kuisha. Richard alikuwa juu ya pikipiki yake akihesabu pesa zake za siku hiyo. Mama yake Bi Zena hakumruhusu kabisa kijana Richard kuendesha pikipiki usiku huo. Hivyo saa 1 kamili alitakiwa arudishe pikipiki nyumbani. Alitoa simu yake na kupiga namba fulani, jibu ilirudi kwamba namba aliyojaribu kuipiga ilikuwa haipatikani. Alafu Ashura naye bwana. Mtu aliniambia kwamba atanipa ushahidi, hadi leo kimya. How come? Acha niendelee kumpenda Esther tu, alisema Richard. Ehe, bora tumekuja. Naomba hesabu yangu. Maana ushaanza kupiga simu sijui kwa wake wako sijui. Hebu nipe langu. Na wewe Bi Zena bwana, wakwe muda bado bwana. Shika lako hapo. Hapo tunakwenda sawa mwanangu. Mwakani tunanunua bajaji. Pikipiki sipendagi sana uendeshe, alisema mama yake Richard ambaye ni Bi Zena, huku akiendelea kuhesabu fedha alizopewa na kijana Richard ambaye ni mwanae. Kaweke pikipiki, chakula chako kipo pale juu ya story. Sofia naye sijui anaendeleaje, aliendelea kuwaza Richard. Hata chakula juu ya stoli hakuweza tena kuendelea kula, hasa na Esther alivyokuwa hapatikani kwenye simu. Walifika salama sijui hospitali? Itabidi kesho nikawaulizie, aliwaza Richard huku akijaribu kula. Alipiga matonge kadhaa, chakula kiligoma. Alinawa mikono na kuingia kitandani kuitafuta siku mpya. Ilikuwa imeshapita wiki moja. Siku hii ya leo biashara ilionekana haikuwa nzuri, pikipiki zote zilikuwepo. Hakuna mteja aliyeingia wala hakuna mteja aliyetoka kijiweni. Ngosha, unaonaje leo mwanangu biashara inavyoenda? Unajua ise rafiki yangu Richard, yaani toka asubuhi kumepoa tu hapa. Eti Chiba, mwenyewe unajionea mwenzetu au we mambo huko kwako imekaa mswano? Mwanangu simchoshe kwanza. Hapa nadaiwa vikoba, naona mnanipigia tu kelele kidogo, niacheni bwana. Mwanaume hachezi upatu wewe, tafuta hela kaka, alisema Richard huku akijichana nywele kuondoa vumbi lililokuwa kichwani mwake. Ghafla, kipindi Richard anajichana nywele kichwani mwake, simu yake iliita. Aliangalia namba, mpigaji alitabasamu kabla hata kupokea. Aise, wateja hao kama nakuona vile tunavyoanza kukimbizana mzee, alisema Ngosha ambaye alikuwa kijana mrefu mweusi aliyetoka katika familia ya Ngengemkeni.
Ni watu mafukara, hata kupata pikipiki juhudi zake tu. Ngosha katika familia yao ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Jina lake la utani hupenda kujiita Lastborn. Wateja wapi? Mtu anatabasamu hivyo au ni mademu zake hao? Alisema Chiba. Lakini Richard aliamua alipokea ile simu. Halo. Mambo shura za kupotea ndugu yangu. Safi tu ndugu yangu, za kunisusa mwenzako nilipata matatizo hata kunitafuta. Nilikupigia karibia wiki nzima, nilikuwa sikupati. Ulifanya nini na ulikuwa wapi au uliibiwa simu mwenzangu? Bora ningeliibiwa simu. Niligongwa na gari, nipo hapa hospitalini takriban wiki. Wiki moja sasa imepita. Pole, umelazwa hospitali gani? Siku nije nikuone. Maana kitambo sana tunapishana tu ujue. Nimelazwa hapa Muhimbili. Tena nipo na Sofia, yule shemeji yako Christa. We, umejuaje na wewe ni mpelelezi, si ndio? We acha tu, hilo simwambie Sofia mwenyewe. Na ushahidi wa video nimepata, na kuja kukuonesha nikitoka tu nimeupata kutoka kwenye simu ya Sofia. Maana tuko wote, ila nadhani siku za hivi atatoka. Aliumia vibaya sana. Wewe kuhusu Esther, hebu acha nione itakavyokuwa. Kama ukiletea hiyo video, mbona Esther namwacha tu? Yaani siku hiyo hiyo namwacha. Usijali. Tena utapata ukweli wote kuhusu Esther nikitoka tu hospitali, na kingine hutoamini utakapoona. Kwa nini nisiamini? Hutoamini tu utakapoiona, lakini pia hutoniamini mimi utakaponiona. Kwa nini sikuamini na wewe? Kwani mimi sikujua wewe? Basi sawa, nikuombee tu upone mapema, mapumziko mema mtu wangu.